Sema hata kama Gachagua anaondolewa, aondolewe na haki. Hakuna haja ya kudhulumu mtu, maanake hata sasa tukimtoa Gachagua, what next? Una hakika gani yule mwingine atakuja, yeye pia hataongea mambo ya ukabila? Nani ako na uhakika? Mwanzo mimi naomba wananchi tuwaulize wabunge wetu kabla hata hatukuchangia mambo ya impeachment ya Gachagua, watuletee public participation ya Adani kwanza. Pili, watuletee ne public participation ya vile tumeenda NHIF, from NHIF to chief. Hiyo mwanzo tujue kwa nini wanatuletea mambo ya kisiasa ilhali wao hawawezi kutuletea mambo ya maendeleo. Mimi nasema mimi si wa UDA, but I'm not support of Gachagua. Mimi nasema hata kama Gachagua anaondolewa, aondolewe na haki. Hakuna haja ya kudhulumu mtu, maanake hata sasa tukimtoa Gachagua, what next? Una hakika gani yule mwingine atakuja, yeye pia hataongea mambo ya ukabila? Nani ako na uhakika? So tunajua Kenya tuko na makabila mengi na sote hatuwezi kuwa rais kwa wakati moja ama naibu wa rais. Na wale pia wanalia, wanasema Gachagua aondolewe, wakati sasa rais atakuja kutafuta nani naibu wake, wasimwekea masharti, lazima itoke sehemu fulani. Pia wampatie rais nafasi, hata anaweza chukua kijana wa Gen Z ili awe naibu wake miaka 3 imebaki. So kwa hivyo mimi nasema hiyo mambo ya public participation haikukuwa free and fair, na any election lazima iwe free and fair. Sasa mimi nauliza wale wabunge ndio walikuwa wamesimamia mambo ya public participation, wao ndio wanataka kumtoa Gachagua pale. Je, haki ya Gachagua mtu mnyonge iko wapi? Na mimi nawaambia, ukiona mtu ambaye haheshimu sheria, ujue ni sawa unacheza na maisha yako. Kile inatuweka hapa kwa hiyo nchi yetu ama nchi zingine, watu wanaheshimu sheria na katiba. Ukiona kiongozi yote hataki kufata sheria vizuri, ujue mahali mambo anafikiria si mambo mazuri. So shida si hata Gachagua kutolewa bale ama akae bale. Je, Gachagua akitolewa bale, shida ya Kenya itaisha? Watoto watapata school fees. Gachagua mkimtoa bale, dawa itakuwa hospitalini, watu watatibiwa bure, watoto watasoma free, watu wanapata nyumba ya bei nafuu. So kwa hivyo lazima Wakenya tujiulize kabla hatukwenda mambo ya hiyo Gachagua. Mimi nina imani mambo ile Gachagua sioni kama mahali anaenda tu, hii naona tu ni kama sarakasi, hii tu ni kama sarakasi. Lakini isitoshe, mimi naambia Mr. Gachagua kama hajafanya makosa, yeye pia atoe hizo makaratasi kwa sababu ni mafotokopi, awapatie wabunge wake pia, kwa sababu wale pia ni wabunge, waende na kanta mbili ya no, kama wale wameenda na kanta moja ya yes. Sasa tujue ni nani atahesabu. Kila muhimu sasa serikali ingetufanyia, wangechagua IEBC mwanzo, ndio sisi wananchi tuwatoe wabunge wetu wale ambao hawafanyi kazi. Manake walipiga kura ye ile finance bill yes, wasifikiri tumewasahau. Only that IEBC ndio hakuna, ndio bado wako pale, na nina uhakika kama IEBC ingekuwa in place, wabunge wengi leo wangekuwa raia kupitia kutolewa kwa wananchi. So kwa hivyo mimi nasema Mr. Gachagua, pole sana, hii ni siasa na si wewe ni mtu wa kwanza kisiasa, watu wamedeal vibaya, lakini omba Mwenyezi Mungu, kama umekosea well and good, kama hujakosea well and good, lakini kulingana na maoni yangu vile nimeangalia kwa runinga, nimeona kwa macho yangu public participation, mambo haikuwa free and fair. Wewe omba Mwenyezi Mungu akuokoe. Wabunge wamekubangia na wamekubangia kukutoa wewe kwa kiti. So sasa wewe na Mungu wako na wale wachache wabunge wanakusupport. Lakini sisi wananchi tuko na wewe, lakini hatuna mamlaka. Wananchi tuko na Gachagua, lakini hatuna mamlaka.
So kwa hivyo hiyo ndio our message. Asante.